Kipindi hiki kimedhaminiwa na Yap Yap Juice, Test and Feel.
Mambo vipi? Ika hapa kutoka Bongo Trending TV. Unajua ni nini? Usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment katika Bongo Trending TV. Usisahau kupita Yap Yap Juice kwa kujipatia juisi baridi na nzuri yenye ladha na testi. Ni pale Mwananyamala Komakoma, ukishuka upande wa kushoto kutoka Makumbusho, ukishuka upande wa kulia kutoka Kinondoni. Issue ni moja tu, kulike, kusubscribe, kulike na kucomment. Leo tupo hapa tupo Gongo la Mboto.
Banana.
Ni Banana eh? Tupo Banana, tupo na kijana wetu Dula. Mimi napenda kumuita Dulayo Fundi. Tuna mambo mengi tutapata kusikia kutoka kwake. Nadhani watu wengi wamemisi, fans wake wamemisi. Kwa hiyo tuna vitu vingi tutashare kutoka kwa Dula, atatuambia mambo mengi, kwa nini kapotea, kwa nini haonekani. Lakini najua bado mna matumaini na Dula, bado mnampenda Dula. Tuna maswali mawili matatu kutoka kwake. Kwa hiyo tunaomba mtupe masikio yenu.
Kwani Dula kapotea? Kwani Dula kapotea?
Hajapotea, nadhani alijificha kidogo tu. Mambo vipi bro?
Kuna kuku wangu mmoja namtafuta, yuko pale. Nimemuona kuku wangu,
Dula mzima?
si unaniona niko fresh, baridi.
Uko poa? Barida kabisa. Tungependa kutaka kujua vitu viwili vitatu kutoka kwako, hasa pia fans wako wamekumisi, watu wamekumisi, watu wanamisi Dula. Dula huonekani Dula hatukuonioni, hata kama upo labda hatuoni ngoma mpya, hatuoni umefanya nini. Tunataka kujua na watu wengine wanataka kufahamu Dula uko wapi sasa hivi, labda utuambie.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitafuta na kuongea na mimi, iko cha kwanza. Na cha pili, nashukuru sana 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 mafansi wangu kwa kunipa nguvu ya kusema mimi Dula tumekumisi. Iko cha pili, nawapenda sana. Na cha tatu, mi nipo, ila niliamua tu kujitoa kwenye mitandao, kwenye nini, kwenye nini. Kumbukeni nilipata matatizo hapa katikati hapa, kufiwa na nini na nini, lakini Mwenyezi Mungu mkubwa bado amenipa nguvu, amenipa afya. Basi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na nawashukuru sana watu wa media, nawashukuru sana nyinyi. Yani nashukuru, yani unajua shukrani zangu haziwezi kutosha kwa kumshukuru kwa kila mtu kwa kutaja jina, lakini nawashukuru sana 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 sana. Karibuni.
Asante na pole kwa msiba. Labda kama mimi nilikuwa mgeni au pia kuna watu wengine fans wako wanakuangalia, unasema ulipata msiba, ulifiwa na nani labda tujue?
Kwanza nisamehe, sitaki kuzungumza hilo.
Okay.
Yani hilo sitaki kuzungumza.
Basi sawa.
Tuzungumze mambo mengine.
Pole kwa sababu hiyo ni moja ya changamoto. Pole. Na pia katika masuala ya kimziki sijaona ngoma mpya yoyote ambayo inafanya tangia ile ya mwisho. Hivi ni Dabo, nikumbushe.
Msanii yupo hapa.
Ni nyimbo gani yako ya mwisho ile?
Dabo ya mwisho. Sikiliza. Nyimbo ya mwisho nakumbuka ilikuwa twende na nini? Siku hizi hawalali. Siku hizi hawalali. Ndio ilikuwa ya mwisho. Hizi nyingine ni nyimbo ambazo watu walikuwa wanazitoa wenyewe. Yaani kwamba tuna shuti lakini sikuwa tayari kutoa, watu wanazitoa wenyewe.
Na mtu anapokuwa anazitoa anajua kabisa kwamba kisheria kwenye mziki mtu hawezi kumiliki wimbo wako bila wewe mwenyewe, bila ridhaa yako. Kwa nini labda ulichukua hatua gani au ulisimamia wapi ili kuweza kupata haki yako inayostahili?
Unajua dunia ina mambo mengi, lazima uibiwe ili ufanikiwe. Kama hutaki kuibiwa basi huwezi kufanikiwa. Lazima uibiwe. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuibiwa. Hata mimi nimeanza kuibiwa miaka mingi sana nimeibiwa, lakini nimefanikiwa. Jiulize kwa nini nimekuwa Dulayo. Bila kuibiwa huwezi kupata kitu chochote.
Nadhani pia haupo kwenye mitandao ya kijamii, aidha kama labda ulifuta akaunti yako au ulikuwa hauna, lakini sidhani kama ulikuwa una, kwa sababu tayari ulikuwa ni mtu ambaye ni mkubwa, ulikuwa ni superstar. Watu ni wengi wamekumisi, wengi wanatamani kuona uwepo wako. Ni support ya watu gani au ni watu gani ambao walikuwa wanakutafuta, aidha wasanii wenzako, kwa sababu tayari ulikuwa kwenye game na ulikuwa ni mtu ambaye uko vizuri?
Kwa hiyo kuna watu ambao labda walikuwa wanakutafuta, aidha ni wasanii wenzako au ni watu wengine kukuuliza, bwana Dulla uko wapi siku hizi? Vipi, kuna moja mbili tatu. Ni nani ambao walikuwa wanaonyesha ushirikiano?
Ni Professor J, nimemshirikisha Mwana FA, ni watu ambao wana busara. Tatizo ni urafiki na damu zikiendana. Kwa hiyo mi damu na yeye inaendana. Hujui namtafuta saa ngapi, lini, kesho, kesho kutwa. Ni kakaangu, nampenda, namshukuru na napenda anachokifanya. Hata mimi pia namfuatiliaga akiwa bungeni, namfuatilia anachokisema. Kuna siku alinifurahisha sana. Kuna vitu aliongea vikubwa sana. Sana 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 sana. Ni kakaangu. Ukiona yeye ndo aliniambia mimi, wewe ndo Albert Mangwair ulobaki, tunakutegemea. Na ndio maana unaona wasanii wananchi wananipenda. Mimi ni msanii wa wananchi. Unajua ukiwa celebrate, celebrate ana mambo mengi. Celebrate anaweza akaambiwa jambo jingi. Zamani wakati mimi sijakuwa Dulayo huyo, nilikuwa nasikia mambo ya Mr Nice, nasikia mambo sijui ya Dully Sykes, nasikia mambo ya kakaangu nani, wote kaka zangu hao. Nasikia kila mtu anapewa sifa yake. Sasa kama sifa yangu ndo hiyo, inshallah Mwenyezi Mungu anijalie, lakini mi bado naimba vizuri, nafanya vizuri. Na ukitaka kuangalia walevi nenda kaangalie huko barabarani, utawakuta wanavyoyumba. Ukiambiwa kwamba Dulayo kafanya hiki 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 hiki, niite, utaniona. Je, umenionaje? Dulayo umemuonaje? Sizeeki, sura yangu ndo ile ile.
Lakini naona ule uhandsome wa zamani upo, lakini naona kama leo kama mzee baba kidogo.
Sasa mimi nakuwa utake nisikue. Kwa mfano utaki kuwa na ndevu, labda unajibadilisha ukawa na ndevu, nitajibadilisha wakati ndevu kila siku zinaota. Kwa unataka ni ndevu nizifanyeje wakati nishakuwa mkubwa?
Dulayo. Dulayo. Sema Dulayo.
Fundi mimi
Wewe Dulayo hatari. Hivi Dulayo na Barnaba nani anajua kupiga gitaa hili?
Barnaba atakuwa anajua kupiga gitaa, ingawa mimi sijawahi kumuona, ila mimi nasikia.
Unasikiaje sasa?
Nasikia kwamba anaweza kupiga gitaa, lakini sijawahi kumuona.
Tuje kumuona kwa nini? Kati kipindi kile wasanii walikuwa ukitaja top 10 unajua Dulayo, mtoto nyuma anafuatia anarukaruka tu. Lakini sasa hivi mzee kawa mkubwa kuliko hata wewe du. Dulayo bwana.
Sasa ukubwa unategemea na kwamba mimi nilitoka miaka mingapi. Kwa mfano sasa hivi unaweza kumsikia labda Platnumz, lakini je, Platnumz alitoka miaka mingapi na Juma Nature alitoka miaka mingapi? Kwanza nilikwambia mimi ni celebrity. Mimi mwenyewe mamangu juzi tukatoka kunambia kwamba nasikia. Ukisema nasikia ina maana wewe hujaona. Ukiona ina maana hujasikia.
Na ukiambiwa
Kwa hiyo ukisema nikiambiwa ndio umeniambia, kwa mimi nasikia kwamba oh, jana ulikuwa pale umedondoka. Uliniona? Picha zangu unazo? Kwa hiyo umesikia. Dulayo mtu mkubwa, ni mwajibu, mimi ni celebrity. Kusemwa ni kitu cha kawaida tu. Yaani naweza nikasemwa, nishawaambia kwamba mara ya kwanza nilisemwa hivi. Je, mlivyonikuta hapa mmeniona nadondoka au mnasikia?
mara kwanza walikusema vipi sasa?
Nataka kunizingua tu, hamna lolote. Kia Mungu nakwambia. Kwa sababu Dulayo ndo yule yule. Ukitaka sauti sawa, ukitaka nini sawa, Dulayo ndo yule yule. Mziki umechange kidogo. Kuona sisi tunajibrand na kufanya kitu kingine kizuri. Yaani sio tujibrand. Kwani kujibrand, what the meaning of kujibrand?
Nikuulize wewe ambao utuambia sisi tukuulize. Yaani uswali kama unajiuliza mwenyewe. Turudi sasa kwako. Nini maana kujibrand?
Mbwangu umemwona?
Chana naye huyo. Twende kwako sasa.
Basi mimi najiamini na najua naishije na naishi vizuri kama unavyoona miti, mipela.
Tunapoishi kwenye miti hapo.
Ndio hapa ninapoishi. Kama unaona kama mimi nalala kwenye miti sawa.
unajua tunachokiongelea ni nini hasa Dulla? Wewe kama sasa hivi tunasema unarudi tena kwenye game kama mwanzo, kwa sababu kupotea ipo na kurudi pia ipo.
Kwa hiyo tunachokisemea ni kwamba unarudije kwa fansi wako.
Kwamba mimi siwezi kukurupuka tu kutoa nyimbo eti kwa sababu fulani katoa nyimbo imehiti, nani katoa nyimbo imehiti. Mimi natoa nyimbo nikijua kabisa kwamba hii nyimbo nikitoa kipindi hichi itawaficha watu wengine. Kwa mfano nyimbo ninayotoa, we dada we, yani ina mantiki na inaweza kwenda. Mimi sitoagi nyimbo za kukaa mwezi mmoja. Mimi natoa nyimbo za kukaa miaka, za kuishi. Kuna wasanii wanajiita sijui akina MC Dulayo, sijui akina nani, akina nani, akina nani. Na mimi nawatafuta.
Wewe basi ngeli yangu utawaweza. Mimi nawajua wale wauni.
Kwa nini sasa?
Na watafutaje sasa? Tuambie unatafutaje?
Kwa nini unajiita MC Dulayo? Ndio ujue Dulayo mkubwa kiasi gani. We MC Dulayo ndo nani? Wakati mimi nimejiita Dulayo, unajua yo nimeipata wapi? Wewe unajua ile yo nimeipata wapi?
Sijajua.
Sio kila Dula anaweza kuwa Dulayo. Sasa mimi nimekuwa Dulayo. Je, yo nimeipata wapi? Unaweza kuitwa Abdalla ukatengeneza jina na kuwa hivyo. Usiishi kwa sababu yangu. Ishi kwa sababu yako. Mimi nina maisha yangu, nimehangaika mpaka kupata hivyo. Namheshimu sana Makochari. Kaniheshimu sana mdogo wake. Sasa usiishi kwa sababu yangu. Ndio maana nimekuambia mara ya kwanza kwamba nimeibiwa mara ngapi. Lazima uibiwe. Yani ukiwa mchoyo huwezi kupata hela. Lazima uibiwe katika maisha yako. Mchoyo hapati hela.
Dula, pia nilikuwa nataka nikuulize kitu. Kwa sasa hivi kwa mziki wako unaofanya, una support gani kutoka kwa wadau, kwa watu mbalimbali, kwa wasanii wenzio na watu wengine? Ni una support gani kutoka kwa hao watu? Ni nani ambaye anakusapoti ili uweze kusimama tena, kurudi tena katika Dulayo wa zamani? Ni kina nani wanakusapoti? Ni watu gani, wadau wapi?
Kwanza mimi nashukuru ni msanii ambaye sijawahi kulipa studio mpaka miaka hii. Nawashukuru maproducer wote walionifanyia kazi, sijawahi kulipa labda hela umeme.
Wewe
Namshukuru Salu Beat, namshukuru Makochari, namshukuru P Funk Majani, namshukuru Rama, nawashukuru maproducer wote walionifanyia waje kunilipisha. Kwa hiyo mimi ni msanii wa wananchi, fundi
Tunamshukuru na Shilole.
fundi.
Tunamshukuru na Shilole. Tunamshukuru na Shilole.
Kafanyaje?
Tumshukuru na Shilole.
Kwa sababu gani?
Sijui.
Kaniandikia nyimbo.
Shilole. Hivi kwanza ndio mimi najiuliza kitu kimoja. Unajua hamna mahusiano yalikuwa ya chini chini Dulayo na Shilole. Unajua kipindi kile nilikuwa kabla sija host nilikuwa naonaga tu. Nilikuwa gachawa natembea mablaza zangu wale.
unaanza uchonganishi wako.
Kwani uongo muulize. Kuna ile ilikuwa ni si fiesta ile.
Wakatoka na Dula.
Bwana wote bebe na mapochi kipindi hiko, lakini Dulayo kweli mda wa kazi ipo moto.
Dulayo? Hatari eh?
Kwa sasa hivi sio Dulayo.
Hatujasema kama sio Dulayo, lakini kuna utofauti. Unajua unapoanguka umeanguka tu. Hebu tujibu kwanza hilo swala hilo.
Nawakimbia kimbia.
Naona unatupiga.
Shilole siwezi kumzungumzia kwa sababu mshikaji wangu, ndugu yangu. Hata jana tu nimeongea naye vizuri tu ili aposti nyimbo yangu. Mimi namheshimu, ni mke wa mtu, siwezi kumzungumzia. Kumbuka Shilole mke wa mtu. Hivi unaweza kupiga hii?
Okay, Dula, mimi nilikuwa pia napenda kujua kitu kimoja. Una mkakati gani labda kuhusu kufanya collab na msanii mwingine, au imetokea emergency sasa hivi kuna msanii amekuita anataka afanye collab na wewe? Utakubali kweli?
Inategemea na msanii gani ambaye anataka kufanya na mimi, kwa sababu mi siimbi kama wao. Kwa hiyo yani mimi kila msanii, kwanza mimi sisikilizagi sana miziki ya wasanii wengine. Kuna wasanii nawasikiliza
Kama yupi?
wengi.
Kama mmoja tu ambaye unamsikiliza wewe.
Mi mtu wa ajabu sana.
Sawa, mmoja tu.
Ngurumo.
Ngumo, hivi ngumo sikafa
Mbona? Kwa hiyo akifa ndo asikilizwi.
Tunaongelea sasa hivi
Unajua sasa hivi kumekuwa na kizazi kipya ambacho ni cha muziki, watu wengi wanafanya muziki.
na watoto
Sheikh Moshi William.
Tukitoa hao watu wa zamani kidogo, sasa hivi pia kuna wasanii wenzenu wanafanya, labda unaweza kuna watu wanafanya vizuri, kina Diamond, kina Alikiba, kina nani na nani na nani, lakini ndo sasa hivi wana nani hasa ambaye unakaga unasema yes huyu naona kidogo.
Wakati mwingine nasikiliza mashairi mawili matatu, lakini nikiona kama mtu katukana kwenye nyimbo mimi sisikilizi. Mimi sijalelewa hivyo. Mimi mtoto wa Kiislamu safi.
Kwa hiyo tuseme unamsikiliza sana Alikiba, basi atakuwa na fit na wewe.
Mimi naitwa Abdurrahman Kasembe. Sijui, lakini mimi kwa mfano ukitukana kwenye nyimbo nikiona tusi tulimetokea siimbi. Ukweli unabaki kuwa ukweli, yani kwamba sio kama kila mtu anatukana, kila msanii anatukana, lakini ukweli ubaki kuwa ukweli. Kwamba mimi nimesema sipendi msanii anayetukana. Unajua kuna binadamu anaweza akasikiliza nyimbo ila sijui nani katukana. Ila sisi wasanii tuna akili zetu, tunajua huyu katukana, huyu hajatukana.
kwenye nyimbo hapo.
Yani tunatofautiana, tunajua huyu nani katukana, huyu hajatukana. Kwa mfano
Hapo. Twende hapo.
afu wewe nyinyi mnanichokoza jiji.
Mimi hapo kwa mtu, yani kama kwa Shemaki.
Kwa mfano.
Tulia. Tuishie pale kwa mfano.
Mfano. Ehe, huyo mfano ndo tunamtaka.
Tupige kidogo.
Ehe.
Dabu hata hujui unafanya hivi.
Tulia wewe kwa mfano.
Sisi nitalikata.
Kwa mfano sasa.
Ehe.
Nataka kunichonganisha.
Hamna.
Nimesema sisikilizi mziki,
Dabo huyo, dabo huyo.
Hamna, jua nini?
dabo miausho.
Dabo huyo ndo anakuchonganisha.
Sisikilizi mziki ambao mtu anatukana. Freestyle naweza kurap, naweza kuchana, naandika hapo hapo, siandiki nyumbani. Na hisi ndio iko kitu ambacho yalikiona. Kwa sababu hata kama tunaenda kufanya nilivyoenda kufanya naye nyimbo, sikuandika nyumbani, nilienda na nilijua kabisa naenda kuimba na mbunge. Basi nilichokifanya mimi niliandika hapo hapo, tena nikisema lisali moja lisali moja, na naangalia saa.
Utakaporudi tena kwenye game kama zamani, utakuwa umeshaweka platform ambayo itakufanya wewe usiweze kurudi nyuma kama zamani. Ndivyo tunavyosema. Kwamba hakutakuwa tena kuna zile bwana Dula katoka leo na washikaji bia nini sijui vurugu, nadhani unafahamu kutakuwa tena zile hakuna. Sasa hivi utakuwa uko straight na kufanya kitu ambacho kinakufanya watu wajue kabisa huyu ni Dula.
Mimi nilikuwa niko straight toka zamani. Wakati huu tunaongea hapa na wengine pia wanafanya interview huko, ila si hatujui. Na wakati mwingine wewe una rekodi na kuna wengine wanarekodi huko, si hatujui. Kwa hiyo hao wanaorekodi huko si hatuwajui watakuwa na nafsi gani. Mwenyezi Mungu akiombwa leo sio kama anakupa leo.
Dula, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimekuumiza hasa ulivyokuwa nyumbani kwa muda mrefu ukasema hichi kitu kimeniumiza na labda hata kama nikaja nikainuka tena sitakaa nikakirudia kukifanya tena? Yaani ni makosa yapi ambayo umejifunza baada ya kukaa chini kwa muda mrefu?
Kutembea na mwanamke ambaye hana future.
Zito hapo. Twende sasa. Twende baba. Tunyoke. Mnapapenda mimi hapo. Nilikuwa nakuja mule mule.
Mwangalie sasa.
Kwa hiyo nimekuotea.
Kwanza unamjua mwanamke mwenyewe? Mimi sitaki niseme.
Hatujafika hapo, ndo na alikuwa anataka
Mwache amalizie.
Yaani mwanamke ambaye yeye anatembelea nyota yako, mimi siwezi tena.
Kuna maanisha yule nani alikuwa anatembelea nyota yako paka katoboa.
Nani?
Si yule.
Yupi?
Yule uliokuwa naye.
Afu wewe unajua wewe ushawahi kupigwa kibanzi? Sema wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Lakini kuna mateso mengine tunajitakia, unajua ika. Utampendaje mtu unajua kabisa hapa kwangu ananitelezea?
Ganda la ndizi, kitonga.
Na
Alafu kitu wako ana hela wewe. Piga show 4 kwa wiki.
Dula alikuwa yuko vizuri.
wananizingua. Sikiliza. Kawaida tu. Yaani majibu yako pale pale kwamba Upepo unapokuwepo ni sawa, watu wanapata upepo hapo hapo. Mungu hamtupi mja wake, huyo ni mja. Kama kapata gari kupitia mimi, kapata nini kupitia mimi, basi sawa. Kakufilisi ye kaishi maisha yake sawa, lakini wanaume tumeumbwa mateso.
Mimi nimemaliza bwana.
Sikiliza bwana. Ili chizi kweli.
Hivi tuweze kujua.
Cha kwanza mimi watu napenda wajue mimi ni msiri sana. Mimi naweza nikawa na kitu changu nikakaa hata mwaka na nisimwambie mtu. Cha kwanza, usiri wangu unanifurahisha kwa sababu Mungu ananijalia. Mimi ni mtu ambaye namuomba sana Mungu. Namuomba sana Mungu.
Kwa sababu tunataka tumalize, tuambie na una ngoma mpya ambayo unaitoa?
Na ngoma mpya ambayo naitoa inaitwa Usiniseme.
Producer wako ni nani?